Thank you. Yesu Bwana asifiwe. Ni wakati wa matoleo, kwa hivyo tunatayarisha yale tutakayotoa. Himizo letu katika Wakorintho wa kwanza 16, katika Wakorintho wa kwanza 16. Last week tulisema tunapenda mstari unasema umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unayopokea. Na sisi husema sana tukitaka tupewe, ama tukijua tunapotoa tumebarikiwa. Na hiyo ilisemwa na Yesu mwenyewe pia na Mtume Paulo katika Acts chapter 20. Now, 1 Corinthians chapter 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema hivi: kuhusu ile michango kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mmoja wenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa barua wale mtakaowachagua wachukue hazina yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami. Hili ni himizo kwa kanisa, ingawa bado nimependa First Corinthians, kwamba Mtume Paulo akiwa safari za umisheni na sasa anaagiza kanisa hili la Wakorintho kuhusu kutoa ama mchango. Unajua pesa za kanisa zinatoka kwa fungu la 10, sadaka, zaka na sadaka za upendo, dedication, ile yoyote ambayo utatoa ukijua kwa lengo la kumtukuza Mungu, kubariki kazi ya Bwana na kujua kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo alisema hizi ni michango kwa watakatifu, na amri yake ilikuwa imeenda kwa makanisa. Na kuna makanisa yale yalisifiwa sana kwamba hawana pesa, yani hawana mapato mazuri, lakini wanatoa vizuri. Yeah? Kwa umaskini wenu mlitoa zaidi hata kuliko wale wengine. So katika muungano huo ya makanisa yale haswa alihusika, alikuwa na amuru matoleo yafanywe ama michango ya pesa. Amesema hivi: kama nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo hivyo. Kwa hivyo katika neno la Mungu tuna amri ya kutoa. Alafu anasema hivi, siku ya kwanza ya juma kila mmoja wenu aweke akiba kwake. Siku ya kwanza ni hii Jumapili, si ndio? Biblia inasema kwamba siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena, na ingine inasema siku ya kwanza ya juma Jumapili asubuhi na mapema. So leo ndio siku ya kwanza ya wiki hii. Kila Mkristo atenge sehemu ya akiba. Ndio maana tumekuja kutoa. Maana tutakapotoa sadaka na fungu la 10 itakuwa akiba ya kila mmoja wetu. Na siku moja nikasema ukishatoa sadaka na imehesabiwa shilingi 2,000, nafurahi kwamba tumetoa zaidi. Yangu iko hapo ndani. Kama nilitoa 10, nilitoa 1,000 ama nilitoa ngiri 2. Kuna pastor ambaye alitoa sadaka bila kujua ati mkono huu usijue mkono hii. So aliweka huku shilingi 200 na akaweka huku 1,000. So kwa sababu mkono isijue ile anatoa, Akachanganyikiwa, akatoa 1,000. Hiyo ndio mara ya kwanza sadaka ilikuwa nyingi kwa kanisa. Akasikia inatangazwa leo tumetoa 1010. 1100. So hao wengine wote walitoa shilingi 100, mia, 1,100. So hata yeye akapiga makofi kwa sababu kumetolewa sadaka zaidi pamoja na yake. Kufika nyumbani hana pesa ya matumizi, ako na 200 badala ya 1,000. Sasa unajua masikitiko iliingia, alitoa bila kukusudia. Unasema ati mkono hii isitoe hii bila kujua, na ujui 200 ndio iko huku ama ni 1,000 iko huku. Toa sadaka yako, iangalie vizuri, hesabu na utoe, kwa sababu pia sisi hatutaki zile zimeraruka, tunataka pesa mzuri. Mimi nimepeleka pesa kwa duka imeraruka, mwenye duka alikataa. Sasa mbona nilete hapa? Amen. So toa kwa makusudio na ukiwa na uhakika ya matoleo yako, ukijua unachangia hazina ambaye itakayofanya kazi ya kanisa. Na anaposema hivyo ni agizo tuwe na mchango kila siku ya kwanza ya juma. Kila mmoja utenge kiasi cha pesa yako na utenge kulingana na mapato yako. Sasa huyu alitoa 1,000 kwa kutojua, na mwingine anaweza toa kwa kujipendekeza, ametoa zaidi na aende kuenda kunungunika tena. Kusudia kile unatoa, ukijue, uwe na hakika. Alafu tujue hii ni akiba ambayo tunaweka, na tunaweka akiba ili kuwemo pesa za kufanya kazi. Mmoja wapo anasema hivi, nitakapokuja. Kwanza hii ni makaribisho. Unafikiri atakapokuja kukaa na wao si atakula? Si ndio? Si ndio Janet? Atakula. Kuwemo chakula nyumbani mwa Bwana kwa watumishi na wale wenye mahitaji waweze kupata. And then anasema nikija sitaki michango, itaonekana wanachangia Paulo. So changeni mapema. Nikija isisemekane nimekuja kufanya harambee kama hizi tunaambiwa kwa makanisa. Nikifika ibada iwe ya kawaida, lakini matumizi na mahitaji ingine itakuwa imeshughulikiwa. Amen. Sababu atasema sasa ni mgeni wa heshima, sasa asimame hata yeye atoe. Unaona? So inabidi hata uokope kwenda ibada hiyo kwa sababu huko tayari kutoa. Hospitality, makaribisho ambayo itakuweko na kusifanyike michango atakapokuwa amefika. Na anasema hivi, kwa sababu hii hazina pia mnatoa sehemu ya kwenda kule makao makuu. Tutatuma wale wa kupeleka, inahitaji pesa. Tutatoa tupeleke kwa wale watapeleka, itahitaji pesa. Ni zawadi pia inapelekwa. Na zawadi ni either ni pesa ama itakuwa imenunuliwa ama ni mchango wao ambayo utaenda. Sisi hapa kila mara tunasema tunachanga kwa maana tuko na ushirika wa zone, tunahitaji kuchanga. Tunapochanga ni kuhimiza kuinua kazi ya Mungu na kazi ya umisheni ya kupeleka Injili. Kwa hivyo akasema hivi, basi tutawatuma waende, na ikiwezekana hata mimi nikienda tutaenda pamoja. Kanisa kama mtu lina mahitaji. Jinsi wewe unapotaka kula, kuvaa na nauli ya kwenda kazi, kanisa pia ni kama mtu. Na ndio mimi husema mtu akipungukiwa, kanisa limepungukiwa. Mtu akiimarika, kanisa limeimarika. Na kwa sababu tunataka kutoa, tutatoa ili tuimarishe hazina ya kanisa, tuimarishe umisheni wa kupeleka injili. Unajua tuko hapa kupeleka injili. Na hii injili ndio unaona inafikia watu wengi, wametembelewa, wameponywa kwa sababu ya neno na nguvu za Mungu ambazo tuko nazo. Kwa hivyo tunapoenda kutoa, unatoa kwa kusudiwa, ukijua tunaweka hazina ya kazi ya Mungu kufikia mahitaji ya kanisa lake Bwana. Napenda tusimame tuombe, tutatoa tukiimba, kwa maana Mungu anapenda watakaotoa kwa furaha, na nyimbo zinachangamsha roho zetu kufurahia mbele za Bwana. Hata tunapotoa tunasindikisha. Wakatoliki wananiimbia mzuri, wanasema wanasindikisha na wanaomba Bwana, e Bwana, pokea sadaka zetu, usitakaze na zikafanye kazi njema. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa andiko la neno lako, himizo kwetu kwamba amri yako pia ni tutoe kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya hazina, kwamba tutakuwa sisi ni werefu na tumejiandaa kwa ajili ya matumizi na kuendesha kazi yako. Tunapoenda kutoa, Mungu tunaomba ubariki na uinue matoleo haya, mifuko zetu na mikono yetu, kwa maana hata tunatoa kwa uhakika na kadri ya baraka ambazo umetupatia, na kila mmoja wetu ukambariki, kumuinua, akazidi kukutumikia na kutoa hata kwa ajili ya wengine wenye mahitaji, ili Bwana ushuhuda huu uende kwamba unatenda mema na watu wako wanatenda mema na kazi yako ya ufalme itapata kujengeka. Tunapotoa Bwana, utuinue, kutubariki na uweze pia kutukuzwa, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amin.